Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba DiamondPlatnumz pamoja na Harmonize sasa hivi ndiyo habari ya mjini, lakini sasa hivi kwa upande wa Harmonize ameonyesha kwamba yeye ana jeuri ya pesa. Sasa nikisema jeuri ya pesa ni kwamba ameweza kupiga picha akiwa na pesa nyingi sana katika gari yake, ambapo aliandika hivi kwamba "I pay more attention to TZ over USD, I don't know why." Hapa anamaanisha kwamba analipa vitu vingi sana kwa pesa zetu za Kitanzania za kibongo bongo dhidi ya dola. Yani manake ili aweze kupata midolari au sio, au aweze kulipia vitu kwa upande wa dola, yani kuna service au kitu chochote anataka kukilipia lazima atoe pesa nyingi sana. Sasa ukiangalia hivi vibunda ni kama milioni 10 10 hivi au sio? Pesa za kibongo, lakini pia akiwa amezungushia rubber band. Hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize anatumia pesa nyingi sana kuweza kufanikisha mambo yake, na ndio msanii ambaye kiukweli katika wasanii ambao wanaongoza kwa mkwanja Tanzania, Harmonize ana mkwanja mrefu sana kutokana na digital platform ambazo zinamuingizia pesa. Sasa ukiangalia kwa makini hizi pesa yeye mwenyewe ameweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ambapo waliweza kuweka hiyo. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize anaonyesha jeuri ya fedha, na hii tulikuwa tunazoea sana kuona Diamond akiwa anapiga picha na pesa, ambapo alikuwa anapiga picha na pesa au sio, lakini mwisho wa siku akaja kukanywa na Kikwete kwamba sio vitu vizuri kupiga picha na pesa na vitu kama hivyo. Lakini sasa kwa Harmonize tunaona ameonyesha utajiri wake kwa namna moja ama nyingine. Unajua mtu anapopiga picha na pesa inaashiria kabisa kwamba ni mtu ambaye ana pesa nyingi, pengine tajiri, show off za vitu kama hivyo. Lakini kwa Harmonize sio tabia yake, lakini ameonekana kuwashangaza mashabiki zake kusema kwamba anatumia pesa nyingi sana kulipa vitu kwa dola, au sio? Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona Harmonize ameweza kushangaa kwamba vitu vyake anataka kuvilipia, anatumia pesa nyingi sana, na pia alitamani pengine labda gharama ingekuwa ni ndogo, lakini ndio hivyo tena, ameonekana kulalamika. Lakini sasa katika kulalamika kwake inaonyesha ni kama anamkashifu Simba, au sio, Diamond, kwa sababu Simba ndio mtu ambaye huaga ndio show off zake hizi za kupiga picha na pesa. Kwa hiyo kwa sasa hivi Harmonize yuko mbioni kurejea kule Dar es Salaam baada ya kufanya show yake pale Mbeya, lakini hii inaashiria kabisa kwamba ili aweze kufikia mafanikio yake au malengo yake lazima kidogo pesa zimtoke. Unajua Simba DiamondPlatnumz napenda kumtolea mfano kwa sababu drama zote anazozifanya town zinahusisha pesa, au sio? Na pesa kwa namna moja ama nyingine ni pesa mamilioni. Yaani ukiangalia hichi kibunda sio milioni moja, ni pesa nyingi sana, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize anapita mule mule ambako Simba alikuwa anapita. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba alikuwa fahamu hizi mbanga, kwa sababu pesa inabidi Harmonize atumie pesa nyingi sana ili kuweza kufikisha au kufanikisha jambo ambalo anataka kulifanya, au sio? Kwa sasa hivi ukizungumzia katika top 10 ya wasanii ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana, Harmonize ndiye anayeongoza pale, au sio? Yani katika wale wasanii ukiachana na Simba, Simba ndiye anayeongoza afu anafuatia Harmonize. Kwa hiyo katika top 10 hata ukiangalia katika YouTube wanaoingiza viewers wengi, unaona Harmonize anashika namba 2, namba 3. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo anafuata zile nyayo za bosi wake wa zamani. Kwa hiyo Harmonize analalamika kwamba ana pay more attention kwa shilingi za Kitanzania dhidi ya dola. Maanake sasa hivi tunajua sasa hivi dola imepanda thamani. Shilingi moja ya Tanzania shilingi 2000, shilingi moja ya dola, yani dola moja ni sawa na 2500 za Kitanzania. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba thamani ya dola sasa hivi kidogo imepanda. Kwa hiyo maanake ni kwamba sasa maanake uchumi kidogo ndo kama vile. Sasa kwa maana hii basi ni kwamba kwa ambao wanafanya kazi katika digital kama kina Harmonize ni kwamba wanaingiza pesa nyingi sana kwa sababu wanalipwa kwa dola. Kwa hiyo kama wanalipwa kwa dola, maanake ni kwamba pesa ya sasa hivi utakuwa unaipata itakuwa ni kubwa zaidi ya hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunaona ameweza kubeba mapesa mengi sana. Lakini inaonekana pesa hizi bado hazimtoshi kufikia alichokuwa anataka kukifanya. Kwa hiyo inabidi aongeze mkwanja hapa ili jambo anataka kulifanya ili aweze kulifanikisha. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kuanza kupata habari ndani ya Mkubwa Media.